Leo nitagusa ujumbe unasema wavunja moyo. Lakini kabla sijaendelea na ujumbe unaosema wavunja moyo, nitoe muhtasari wa ujumbe wa wiki jana. Ujumbe wa wiki jana ulihusu njia ya utakatifu, na tukasoma katika kitabu cha Isaya sura 35 na mstari wa 8, na ningeomba msomaji mmoja atusomee 35 mstari wa 8. Nigusie wale wachache ambao hawakuwepo ili ujumbe huu ukawe faida kwao. Twende kasi. Isaya 35 na mstari ule wa 8.
Isaya sura ya 35 mstari wa 8 panasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu tulijifunza wiki jana, lakini Mungu amenisukuma niugusie tena kwa sababu ni ujumbe wa wakati. Ni ujumbe wa nini? Wa wakati. Wahubiri wote wa kweli duniani watakubaliana na mimi ya kwamba ni watakatifu tu watakaokaribishwa mbinguni. Ni watakatifu tu watakaokaribishwa mbinguni, maana yake waliotakaswa kwa damu ya Yesu. Haleluya! Si vinginevyo, si kwa sababu ya kuwa na dini yenye watu wengi, si kwa sababu ya kuwa na jengo kubwa, si kwa sababu ya kuwa na elimu kubwa. Ni watakatifu tu watakaokaribishwa mbinguni mbele za Mungu aliye mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Lakini nikasema utakatifu ni nini? Nikazungumza nikasema utakatifu ni kinyume cha dhambi. Ni kinyume cha dhambi. Ni kinyume cha kiburi. Ni kinyume cha dhambi na ni kinyume cha kiburi. Mwenye kiburi hawezi kuitwa mtakatifu. Mwenye dhambi hawezi kuitwa mtakatifu hata kidogo. Haiwezekani. Lakini nini msingi wa utakatifu? Msingi wa utakatifu, andiko hilo najua sikukupa na ndio maana nimekumbushwa, ni Mathayo 4:17. Mathayo 4:17 ni msingi wa utakatifu. Huwezi kupata utakatifu bila Mathayo 4 na mstari wa 17. Hebu tusomee tusikie anatuambia nini mtakatifu huyu.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 17 unasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema,
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema,
tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Haleluya, tumpigie makofi Bwana Yesu. Inawezekana mtu mmoja akauliza, ninawezaje mimi kuwa mtakatifu? Mbona mchungaji Kagoma amehubiri wiki ya pili akigusia habari ya utakatifu? Utakatifu utaupataje? Ili niwe mtakatifu itatokea nini? Mtakatifu namba moja ni mtu yule ambaye amehukumiwa, ambaye amesikia hatia katika maisha yake, na ile hatia katika maisha yake, yule mtu akachukua maamuzi ya kwenda mbele za Yesu Kristo na kumwambia Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote ninazojua na zile nisizojua, naomba unisamehe. Na Yesu atamsamehe saa hiyo hiyo. Nilihubiri sehemu moja nikasema, kama kuna jambo Mungu hawezi, kuna jambo Mungu ameshindwa, ni kukataa kumsamehe mwenye dhambi akimwendea. Hilo Mungu ni dhaifu. Kwa hilo Mungu ni dhaifu. Hajawahi hata mkoma alipokwenda kwake alimsamehe. Mwizi msalabani alipokwenda kwake alimsamehe. Sijui Naamani mkoma alimtakasa. Mungu huwezi kwenda kwake ukiwa na dhambi ukamwambia mimi na dhambi, akakwambia toka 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 toka, hawezi. Hilo Mungu ni dhaifu, hawezi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo msingi wa utakatifu lazima uanze na toba, na toba ya kweli ni toba ya ufahamu, sio zile toba za kuja mbele hapa kumfurahisha mchungaji. Unakwenda mbele ya madhabahu wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi.
Nazungumza toba ya kukoma kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Hiyo ndio toba ninayozungumza. Kama una toba ya kurudia rudia, hiyo Yesu haitambui, Mungu haitambui. Labda miungu ya baba yako, mizimu ya baba yako ndio inatambua toba hiyo, lakini toba ya kweli ni kukoma. Hebu sema kukoma. Vitu vya kukoma kwa maisha ya mwanadamu ni vingi. Tunakoma kunyonya, na tunakoma kuwa watoto, na tunakoma kuwa vijana. Huwezi kuna vitu utaendelea kuwa mtoto, ipo siku utakoma. Wangapi wananipenda mpaka hapa? Hey, Sandura maduku hii. Haleluya. Hii ni sakasaka. Hutaki, utataka. Utakatifu ni kukoma uovu, kuachana na uovu. Hakuna kinyonge kitakanyaga mbinguni, hakuna. Tusifarijiane, tusidanganyane, hapana. Ni watakatifu tu ndio watamlaki Bwana hewani siku ya parapanda itakapolia. Ni watakatifu tu watamlaki Bwana, si vinginevyo. Kwa hiyo baada ya kutambua dhambi yako, unalia kwa machozi, unahuzunika, unatubu dhambi na kuiacha. Maandiko yanasema ni mfano wa mtu aliyehesabu magharibi na nini na mashariki, hazitakutana. Mtu akikoma kuitwa mtoto, mtoto mchanga ataitwa mtoto mdogo. Na mahesabu ya elimu yetu tuliyosoma, mtoto mchanga anaanzia siku moja mpaka miaka 5. Miaka 5 mpaka 12, huyu anaitwa mtoto mdogo. Huyu jaribu mwite mtoto mchanga na kuchapa kofi. Utukufu kwaya tunaita watoto njoni muimbe, akatuambia nani anakumbuka? Watu ambao msio mnatuita watoto, mtuite utukufu kwaya. Kwa nini? Yamu ya 12, yamu ya 13, yamu ya 14, yamu ya 6. Ndio si watoto. Wewe mchungaji shika adabu yako. Usituite watoto. Watoto sisi. Wewe usikuwepo nakumbuka. Yaani kataa. Kwa hiyo yeye alikoma kuitwa watoto wachanga, yakaitwa watoto wadogo. Lakini mengine yameshakuwa manini mavijana 12 kwenda 17. Si alitoroka kwenye kwaya, hayaimbagi tena. Kuna mtoto wangu anaitwa Glory, yuko wapi? Hakuja leo. Anasema tumbo linamuuma. Yana sepa watoto wa wachungaji tuyaombee. Yaani watoto wa wachungaji bwana. Nilikuwa na dada yangu Mama Giradi ananiambia hivi, mchungaji nisaidie. Nina litoto limegoma kubatizwa, ni comfort. Nikasema si toto la mchungaji. Na kingine kile kanani. Giradi wapi? Giradi wasinzia. Ujira vipi? Bwana asifiwe. Nikamjibu hivi, watoto wamekuwa Mungu yu mwema, haleluya. Yesu anarudi kesho, mwaka wa kwanza, mwaka wa nne, mwaka mbona Yesu arudi? Utwara huo. Wa Mungu mchungaji. Sasa Yesu haji. Nasema mwenyewe. Kwa watoto wa wachungaji tuwaombee, wala tusiwahukumu wachungaji kwa watoto wao, tutawamaliza. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati mwanadamu anatambua yeye ni mwenye dhambi, ni wakati anatafuta mbadala. Nifanye nini? Mali yako haiwezi kukutetea, fedha hazikutetei, mke na mume hawakutetei, hukumu inawaka moyoni. Inawaka wapi? Sasa basi, baada ya toba nini kinachotokea kwa mtu aliyetubu? Baada ya toba tu, Mungu nisamehe, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mzinzi, mimi ni mlevi, mimi ni mwongo, mimi ni mbakaji, mimi ni malaya. Baada ya Mungu kusema nimekusamehe, inatokea ghafla hukumu inaondoka, amani ya Kristo inaingia katikati yako. Saa hiyo hiyo amani inatawala. Mtume Paulo akasema nimehesabu mambo yote kuwa kama mavi. Sema kama mavi.
Kristo. Kwa mtu aliyeokoka akatakaswa kwa damu ya Yesu hawezi kurudia dhambi. Hilo linalorudia dhambi ni nguruwe. Sema nguruwe. Mwambie jirani, wewe ni nguruwe. Akirudia dhambi ni nini? Nguruwe. Tena anayerudi kugagaa kwenye nini? Kwenye matope. Au mbwa anayetapika na kula matapishi yake. Sasa wewe unachagua kuwa mbwa anayekula matapishi yake? Wewe unachagua kuwa nguruwe anayegaagaa kwenye matope, alafu anayeoga afu anagaagaa kwenye matope? Utoto huo. Ukishatakaswa kwa damu ya Yesu unatembea kibabe. Tembea kibabe. Hakuna anayekuhukumu. Ikiwa mioyo yenu haiwahukumu, mna ujasiri mbele za Bwana. Huo ndio utakatifu. Utakatifu sio kuvaa nguo nyeupe. Sio. Mungu atusaidie sana. Sasa basi, tulipokuwa tunaendelea, nikasema utakatifu unatajwa kwa aina mbili. Unatajwa kwa aina ngapi? Utakatifu namba moja ni neema ya Mungu. Ni tukio la ghafla kwa mtu. Ni tukio la ghafla. Yaani haujui chochote, ghafla unakuwa mtakatifu. Ghafla kwa nani? Wasomaji wangu tulikuwa nao wiki iliyopita, nikafundisha juu ya Luka sura 23 na mstari wa 39 mpaka wa 43 kama sikosei. Mhalifu wa kushoto akamwambia, wewe kama ni mwana wa Mungu, wewe kama ndiwe Kristo, si ushuke msalabani kisha na sisi ututoe? Yesu alimjibu huyo? Hakumjibu, alinyamaza kimya. Yule wa kulia akamlaumu yule wa kushoto, akamwambia, hivi ndugu yangu, wewe una akili? Oya kamanda, sikiliza nikwambie. Oya mwanangu, sisi wote tulikuwa wasela. Tulikuwa wasela. Tulibaka wanawake, tulikunywa pombe, tulilewa, tulitukana, tuliua. Hii njemba hii kamanda haijafanya hayo. Huyu hajafanya dhambi yoyote. Oya mwanangu, mbona wewe unamnenea mabaya huyu? Mara wale majamaa wote kwa wasela wala unga. Wangapi wananitazama? Haleluya. Bwana asifiwe. Wale wote ni wasela. Mmoja akamwambia, sasa sikiza. Oya kamanda, utakapoenda sometimes sehemu fulani kule, mwanangu, mwanangu nikumbuke, oya mwanangu. Sasa sikiliza, wasela ni watu wabaya, wasela wakumbukani. Yeye anaomba peke yake, kama dingi yeye, oya kamanda, kumbuka na jamaa yangu msamehe na mimi unisamehe. Wasela wanakula unga pamoja, wanapiga bange pamoja, lakini kwenye msosi hawakaribishani. Kwenye uzima milele hawakaribishani. Jamaa akakaa peke yake akasema, unikumbuke utakapokuwa kwenye ufalme wako. Lakini sikiliza, wakati wanabaka wako wawili, wakati wanaiba wako wawili, wakati wanaenda kufanya starehe fulani wako wawili, lakini imefika wakati wa kwenda mbinguni, jamaa anachomoka singo singo, anasema unisamehe, usikumbuke makosa yangu, na ninaenda kuzimu, unikumbuke. Yesu akasema, nikinyamaza dunia haitanielewa kwamba mimi hili jambo siwezi kunyamaza. Akasema sikiliza, sio kukukumbuka, utakuwa pamoja nami mahali pema peponi. Kwa Yesu hana jeuri, Yesu hana ujanja. Hata kama umefanya dhambi nyingi namna gani, ukienda kwake saa hiyo hiyo anasema nimekubali kukusamehe. Na Yesu akikusamehe, hakuna hakimu wa kukufunga, yupo duniani na mbinguni hata kuzimu. Hakuna hakimu wa kukufunga. Kwa lazima uelewe kwamba Yesu Kristo anapokuwa ameamua kusimama sawasawa, anakuwa amekusudia kumtetea mtu. Kwa hiyo ni neema ilitokea kwa yule mwizi, ghafla akafika mbinguni. Mungu asaidie sana. Kwa tukio la ghafla ni hapo, lakini ni mwenendo. Namba mbili ni nini? Mwenendo. Kuna maisha kabisa ya utakatifu, maisha ya utakatifu kabisa yapo. Hebu fungua Filipi 3 mstari wa 7. Tushuke kidogo mpaka mstari wa 9.
Wafilipi 3, tusomee. Wafilipi 3:7 mpaka tukashuka chini pale. Kuna jambo linakumbushwa pale.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 panasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Ndiyo.
Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
Asante sana. Huyu Bwana amechukua msalaba akajitwisha, akahesabu starehe zote za dunia unazojua wewe, akazihesabu kama nini? Kama nini huko nyuma? Yaani utakuwa bingwa na utatangazwa na vyombo vyote vya habari vya Tanzania na vya Ulaya na vya nchi nyingine, kama utachuchumaa au ugeukie mavi yako. Wangapi wanaelewa? Mambo ya zamani Mtume Paulo amehesabu kama nini? Kama mavi. Na hiyo alikuwa ni Farisayo. Kama ni Torati, yeye ni Farisayo, mshika Torati kwa kweli. Na kama ni habari ya kuitimiza sheria, alitahiriwa siku ya 8. Mwebrania wa Waebrania, hakuwa na mapungufu yoyote, lakini ikafika wakati hakuna namna. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Luka 12:15. Luka 12:15.
Luka sura ya 12 mstari wa 15 anasema, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo,
Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo.
maana uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo mtu. Twende.
Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana.
Ndiyo. Ishia hapo, usiende huko, ishia hapo. Alikuwa anaonya juu ya umiliki wa mali tulizonazo duniani hazina uzima wako. Ni wiki iliyopita nilitoa mfano. Nashukuru Mungu dada yangu yuko hapa. Nilipomuuliza aliniambia shemeji yangu amelala ndani ya nyumba yake siku ngapi? Siku mbili. Nyumba nzuri nzuri sana yenye ya kifahari. Nilienda mpaka chumbani nikaona, ambapo alijua amejenga nyumba nzuri au analala kwa starehe, maana kajumba likokaa miaka mingi kwa ile nyumba ni pagale pagale, lakini anatoka Ngara, hakuna swali, hakuna kuulizwa kwamba mali yako ipo ikutetee. Fya, hatunayo. Lakini Eric hapa yuko naimba, anasikiliza sauti ya mke wake kwenye nini? Kwenye simu. Na yule mwanamke ameniambia, Eric, lile kanisa lenye watu zaidi ya 100 aliyekuwa amelishikilia ni mke wangu. Maana Eric ni dereva, anaendesha magari kila leo, lakini mke wake yuko pale anaimba, anahudumia kanisa. Kanisa limefikisha watu 100. Lakini watu 100 kanisani wote waliomba, hawakumrudisha mke wa Eric, amechomoka. Tunza utakatifu wako, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Chana na mambo yote, tutafute fedha, tumiliki magari, tufanye vyote, lakini visitupotezee uhusiano wetu na nani hata kidogo. Mungu atusaidie sana. Kwa faida yako andika Waebrania 10:37 38, hapo na hama. Anasema Waebrania 12:14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na utakatifu huo hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Mungu atusaidie sana. Nilisukuma leo nikusaidie ufahamu ninaposema wavunja moyo. Inapotokea misiba au vifo vinatuvunja moyo, havituvunji moyo? Kifo kinatuvunja moyo. Wapenzi wetu tuliwataka, ndugu zetu tulitaka tuwe nao, inapotokea msiba akafa, tunavunjika moyo. Kwa niliposema wavunja moyo, usikimbilie watu tu, kuna matukio yanavunja Moyo. Sasa Jumatano moja nilifundisha juu ya vifo vinne. Andika sehemu vifo vinne ili uvijue, na nikwambie kifo hatari na kibaya zaidi ambacho ujikinge nacho. Vifo vinne vya mwanadamu vinavunja moyo wa wanadamu. Kama na karatasi vifo vinne, andika namba 1 dhambi. Kifo namba 1 andika dhambi. Chap chap. Kifo namba 1 dhambi. Kifo namba 2 ni kifo, unaandika kiini macho. Kiini macho. Pale mbele ya dhambi andika Waefeso 2:1, Waefeso 2:1-2. Waefeso 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili, kifo cha dhambi. Yaani mtu anatembea lakini Mungu anamhesabu ni nani? Ni maiti inayotembea. Kifo namba 2 ni kiini macho. Isaya 42 mstari wa 22. Sasa hapa sitakaa muda mrefu, nataka tu nikuonyeshe kwamba ni kifo gani uogope. Bwana asifiwe. Niombe mwenye uwezo wa kunisaidia, ni kifo gani tukiogope hapo? Nyosha mkono unijibu. Haya, niombe mic. Pelekee kule nyuma, kifo gani tukiogope hapo? Kijana shachukua mic.
Kifo cha kuogopa ni kutengwa na Mungu milele.
Huyu amesema kutengwa na Mungu milele. Kifo cha ngapi hicho? Cha 4. Haya, mwingine mpe wapi mic tu.
Haleluya. Kifo cha kuogopa ni kifo namba 1, kifo cha kutenda dhambi.
Mpigieni makofi. Na nilijua wote ambao hamkuwepo, huyu alikuwepo siku hiyo. Wote mtasema kutengwa na Mungu milele. Huwezi kutengwa na Mungu milele kama wewe huna dhambi. Gonga gonga tano hapo. Kai tano. Tada. Sikiliza nikwambie. Dhambi ni kifo kibaya kuliko kitu kingine chochote. Dhambi ilipotendwa na mwanadamu katika bustani ya Edeni, saa hiyo hiyo ilimtenga na Mungu. Habari ya kifo ilitokana na dhambi. Kifo cha mwili na kutengana kati ya roho na mwili kilitokana na nini? Na dhambi. Sasa inapotokea umekufa kifo cha kutengana kati ya roho na mwili, kinatokea kifo cha tatu. Kifo cha nne, kutengwa na Mungu milele. Lakini sasa twende kwenye ukweli. Umetubu dhambi zako ukafa. Umetubu dhambi zako ukafa. Soma waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa 14. Tuangalie. Sasa nimetubu dhambi zangu na nimekufa. Nini kinatokea?
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 14 panasema sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani.
Mstari wa 14. Nenda pole pole. Sisi tunajua ya kuwa tumepita mautini kwenda wapi?
Uzimani.
Endelea.
Kwa maana twawapenda ndugu.
Kwa maana twawapenda ndugu.
Yeye asiyependa akaa katika mauti.
Yeye asiyependa akaa katika mauti.
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Kila mchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Asante. Nini anachotufundisha mwandishi? Watu wawili wamekufa. Watu wawili wafanyaje? Tunasoma katika Luka 16, 19, 24, mmoja kaenda kuzimu, mwingine kaenda kifuani kwa nani? Kwa Ibrahimu. Lakini mbaya wakaonana. Huyu wa kuzimu akamwona yule wa kifuani kwa Ibrahimu akamwambia, oya babangu Ibrahimu. Unajua babangu Ibrahimu ni baba wote wenye dhambi na wasio na dhambi, watoto wa nani? Wa Ibrahimu, watagawanyika siku ya dhambi. Akamwambia, ninamwona kifuani kwako mtu mmoja tu, Lazaro niliishi naye. Hata ule ubaya aliyomfanyia akasahau. Akasahau kabisa, akajua nitendea mazuri. Akamwambia, naomba umwambie achukue mkono wake achovye kidole kwenye maji andondoshe auburudishe ulimi wangu. Swali, nani aliwahi kunywa maji ya kidole akaburudika? Anyoshe hapa mkono. Bahati ndoto uliwahi kunywa hivi? Yaani nichovye kwenye kikombe ndi au achama, Unasema kiu imeisha. Yule ndugu alichanganyikiwa kwa sababu anajua hatatoka. Sasa nini anachozungumza mwandishi? Hawa ni watu wawili walikufa. Lazaro ni mtu aliyetubu dhambi, anawakilisha waliotubu nini? Aliyetubu dhambi duniani anaitwa maskini. Tumesikia Isaya 35 mstari wa 8, tunaitwa wajinga. Tunaitwa nani? Wajinga. Yaani usidanganyike, hata kama ungekuwa unaendesha hama unapita mtaani, maadamu umeokoka wewe ni nani? Mjinga. Lakini nikawafafanulia katika Warumi 16:19 kwamba ni wajinga katika mambo mabaya, wenye hekima katika mambo mema. Bwana asifiwe. Kwa tunachotaka tukielewe hapa ni kujua kwamba kuna kifo namba moja ambacho ni dhambi. Mtu anatembea alishakufa, mtenda dhambi yeyote. Sasa dhambi, wataalamu wanasema ni mtambuka. Kwa sababu gani? Hakuna mwanadamu anaweza kaelezea dhambi. Kukosa amani na mtu ni nini? Kuwa na choyo ni nini? Kuwa na chuki ni nini? Kutosaidia maskini amekuja kwako na kuomba na unacho ni nini? Yaani kukosa wema ni dhambi, kiburi ni dhambi, majivuno ni dhambi, kujiona bora ni dhambi. Yaani dhambi ni kumwasi Mungu na utaratibu wake. Sema Mungu atusaidie. Hebu fungua Zaburi 116 mstari wa 5, mstari wa 15. Uone hicho kifo anasema nini Daudi. 116 mstari wa 15. Kifo cha mtu aliyetubu Lazaro, kifo cha Yesu, kifo cha Ayubu. Mateso ya Ayubu yalikuwa na thamani machoni pa Mungu. Tusomee.
116 Zaburi mstari wa 15 panasema, ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake.
Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Hii mauti anayozungumza Daudi ni mauti ya mtu aliyetubu. Mimi leo nife, wewe leo ufe, hiyo mauti ina thamani machoni pa Bwana. Kwa vifo kwa ujumla viko aina hizi mbili, kifo cha uzima milele na kifo cha jehanamu ya nini? Yote ni milele kwa milele. Sasa kwa nini mimi niliamua kuokoka? Majuzi nilioshuhudia watu kwamba mimi nimekuwa chokola, ninakula takataka, yani jalalani, yatima nisiyekuwa na baba, nimeishi kwenye jalala hata nikaona muda wote mimi nitakufa. Hukumu ikanisonga ikanijaa, nikafika mahali nikawa naona kesho nakufa, kesho nakufa, kesho nakufa, kesho nakufa. Siku napata neema, naingia kanisani, wanaweka mikono juu yangu, nilianguka chini. Kuja kuamka kutoka chini, nina makamasi, nina machozi ya ajabu, lakini moyoni nikasikia roho ya mauti imeondoka, nasikia uzima milele sasa unatawala katika maisha yangu. Hiyo ilikuwa tofauti ya ajabu kati ya maisha wakati ule na maisha baada ya toba. Sasa kama wewe umeokoka bado unasikia hofu, wewe haujatubu. Kuishi ni Kristo, kufa ni nini? Ni kufa ni faida. Itufike kiwango hicho. Umiliki wangu wa aina yoyote, wa mali yoyote hauwezi kunisaidia, ni pale nitakapoitambua toba niliyotubu mimi. Mungu atusaidie sana. Wangapi walishatubu dhambi zao? Mna ushuhuda? Mna ushuhuda? Nipe tano hapo sasa. Amina sana. Una ushuhuda? Mtingwa, unazo tano. Amina. Aliyetubu dhambi zake ana nini? Ana ushuhuda. Bwana asifiwe. Nikikata hapo, nataka niende nikuonyeshe wavunja moyo wengine. Mistari imekufa. Vifo vinne. Ogopa kifo namba ngapi? Vingine vyote unapita unaenda mbinguni. Hesabu sura ya 13 mstari wa 25. Nenda mpaka mstari sura ya 14. Hatutasoma kitabu kingine. Nikupe ujasiri wakati wa matukio, dunia inatetemeka, dunia inaomboleza. Nataka wewe uwe mjasiri kama simba.
Hesabu 13:25.
Ndio. Soma kwa ujasiri, teremka.
Kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 25, Biblia inasema wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori. Wakanaani wanakaa katika nchi ya milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanayoikaa, na watu wote waliowaona ndani yao ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Sura ya 14. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope.
Asante. Sikiliza nikwambie sasa ni nini ninachotaka niseme hapo. Ujue wana wa Israeli wamesafiri kutoka Misri, watu wazima wenye nguvu waitwao kama askari 600,000. Lakini tukichukua na watoto na wanawake, inadhaniwa inawezekana ni zaidi ya milioni 2 na kidogo. Msafara wa watu zaidi ya milioni 2 umesafiri chini ya uongozi wa Mungu, wamesafiri chini ya maelekezo ya Mungu, wamevuka bahari ya Shamu kwa ujasiri mwingi, mahali penye maji kama nchi kavu. Wameshuhudia kwa macho yao barabara ndani ya bahari. Wameshuhudia Mungu akiwavusha katikati ya mataifa yenye nguvu. Mungu akiwapeleka kwa ujasiri, akiwaondoa maadui zao mbele yao. Lakini nafika wakati Mungu anamwambia Musa, ondoka ukajichagulie katika wana wa Israeli kabila zote 12, mtu mmoja mmoja, na kisha uwatume waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani. Hawa watu watakuletea habari ni nchi nzuri au ni nchi mbaya. Musa akafanya vile, Akachagua ndani ya watu wote, ndani ya makabila 12 ya wana wa Israeli, akachagua mmoja mmoja, na kila mmoja mmoja akampa maagizo, mnakwenda kuipeleleza nchi. Nina ushahidi wa kutosha kwa sababu nina babu yangu alienda Uganda, mama yake na baba yake na mama Shefani. Huyu baba alipoenda aliniambia nchi ya Uganda wakati tunapigana nayo mwaka 1978, kabla hatujapigana nayo, wakati Idi Amin ameingia Kiaka, Nyerere alitengeneza watu wapelelezi, wakaondoka kupitia njia za chocho, wakaingia mpaka Uganda kwenda kuangalia nguvu na uwezo wa Idi Amin, na wapi anaweza akamteka Idi Amin, akapigwa mbele na nyuma. Sasa Musa anatuma watu kwenda Kanaani ili waipeleleze nchi. Je, watu wanakaa katika matuo au watu wanakaa katika ngome? Tujue namna tutaingia mji huo. Wakati Musa anatuma watu hao, wakaondoka wote, wakaenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Waliipeleleza nchi ya Kanaani kwa muda wa siku 40. Sema siku 40. Sema siku 40. Sema siku 40. Wakaondoka wakaipeleleza nchi ya Kanaani kwa muda wa siku 40. Wakati wamefika Kanaani kule, wakakuta kweli mizabibu, komamanga zote zimeiva. Wakakata kishada cha mzabibu ambacho nasadikiwa kilibebwa na watu wawili kwenye mtamba, kwenye mti. Huwezi kubeba peke yako. Washaona zabibu. Zabibu mpaka kufika Dodoma, kama hujafika Dodoma huwezi kuona zabibu. Zabibu huwa inaweza ikatunga kitu kinaingia mpaka hivi. Yaani lile ni nini? Nini mkungu ukakaribia kwa kama ndizi, si kweli jamani? Sasa ule wa kule Israeli ulibebwa na watu wangapi? Wawili wakabeba, wakaiona nchi. Lakini mle ndani ya nchi wakaona majamaa marefu, watu warefu. Kanisani hapa hatuna wale warefu, wanaitwa ni manefri, wana wa Anaki. Wakawaona warefu, wataalamu wa vita, Amaleki wakawaona katika nchi ile. Sasa wakasema kweli nchi ni njema, imejaa maziwa, nchi ni nzuri, imejaa asali, lakini tufanyeje? Mbona nchi hii ina watu wakubwa wakubwa kuliko sisi? Ina watu wakubwa na warefu, sisi ni wafupi, tutafanyaje? Maandiko yanasema wakajiona kama wadudu. Sema wakajiona kama wadudu. Sema wakajiona kama wadudu. Nataka nikuulize, ukijiona kama mdudu kwa adui yako utamshinda? Saa hiyo imepigwa, yaani ile ulivyojiona tu tayari shapigwa. Wakajiona kama wadudu, wakaja wanalao moyoni. Niseme nisiseme? Inawezekana na Joshua alikuwa na mawazo hayo na Caleb alikuwa na mawazo hayo. Wakaja sasa, walipofika mbele za Musa wakaeleza vizuri nchi walivyoikuta na utajiri wake na mambo wanataka kuyaona. Walipoeleza hayo yote, wakatoa vitu vinavyovunja moyo. Sema wavunja moyo. Sema wavunja moyo. Wakatoa maneno ya kumvunja moyo Musa, wakamwambia, sikiliza tukwambie, uwezekano wa kufika Kanaani upo, lakini kuiteka ile nchi hatuwezi, kwa sababu watu wake ni wakubwa, ni warefu, wana uwezo, sisi ni wadudu. Ni bora tutafute ustaarabu mwingine. Sasa hawamwambii Musa, wakauambia na mkutano, wakaambia na nini? Hapa kama tuko wachache, tuko 250, kama tuko wachache hivi, hawa wakisala wote hawa mimi nawaweza? Sitakaa chini na kulia tu. Yaani msale sasa tunatoka tunajirudia. Wote kunywa pombe. Inawezekana wewe ulikuwa unakunywa pombe kama hujazidi unasema kunywa. Wewe ni mtabange. Huyu jamani mbakaji. Wote mnarudi kwenye kazi zenu. Hivi mimi kule nitabaki. Na mnaniambia kabisa ni hivi, tunarudi. Waliposema maneno hayo, point moja ambayo ni hii, wakasema tuchague mtu mmoja tumweke mbele yetu aturudishe wapi? Misri. Musa moyo ulilaluka, anajua gharama iliyotumiwa na Mungu kutoka Misri mpaka hapo alipo. Je, anaiweza mtu mwingine kuichukua gharama hiyo?
Na kama haiwezi wataisha njiani. Neno hilo Musa amesadikiwa na Haruni, wakaporomoka kifudifudi, wakaanguka wapi? Chini. Ogopa mtumishi wa Mungu akianguka. Musa alipoanguka, Yoshua na Kalebu wakastuka, wakasema kumbe habari zetu ni mbaya, ni mbaya. Sasa pamoja na Kanaani kuwa ina watu wakubwa, watu warefu, watu wenye nguvu, wanaokula watu, tubadili message. Mwambie jirani yako, badili message. Tubadili message. Musa yuko chini, Haruni yuko chini, nani watatutangulia mbele? Japokuwa yale wanaosema wenzetu ni kweli, maana Musa alikuwa, Yoshua alikuwa, aliona hakuona, Caleb aliona hakuona, wote waliona, wakabadili message kuwatia moyo watumishi wa Mungu. Wakasema tubadilike, wakasema hivi, sikilizeni tuwaambie, hakuna lolote wala chochote. Wale watu wa kule Kanaani ni sawa na wadudu, sawa na wadudu. Mungu akitupenda atatupatia ile nchi na tutaitawala, wala hakuna shaka wala hakuna shida. Ile nchi tutaitawala, wala msiogope. Bwana tutie moyo, tusafiri, tutafika katika nchi Mungu alituahidia Kanaani, na tutaikamata na tutaimiliki, itakuwa nchi yetu. Haleluya! Maneno yale yalipotolewa na Yoshua na Kalebu, wale watu 12 wakawaona Yoshua na Kalebu ni wanafiki. Maandiko yanasema wakashika mawe. Wakashika nini? Wakashika mawe wawapige. Wakati wameshika mawe, sikiliza, watu wawili au mmoja wakipatana kwa jambo moja la kumtukuza Yesu Kristo, maandiko yanasema yeye atakuja katikati yao, atafika. Wawe wawili au watatu, haijalishi. Maandiko yanasema baada ya habari hiyo ya Musa kuanguka na Yoshua kusimama, Kalebu kusimama, wingu lilitoka mbinguni likaja kuwafunika. Wingu likaja likawafunika, likatua kwenye matuo. Wana wa Israeli wote wakaogopa, wakasema kumbe Mungu bado yuko katikati yetu. Mwambie jirani yako, Mungu yuko katikati yetu. Biblia inasema toka hapo wakawatia moyo watumishi wa Mungu kwa kuambia hakuna jambo lolote litakalotupata. Sikiliza nikwambie, inawezekana moyo umevunjika kwa ajili ya korona, moyo umevunjika kwa ajili ya kufiwa na ndugu yako, moyo umevunjika kwa ajili ya tukio fulani. Nataka nikutie moyo, bado Yesu anakupenda na ana mpango na wewe na kukuinua, kukutoa hapo ulipo, iwe katika biashara zako, iwe katika ndoa yako, iwe katika maisha yako. Yesu ananiambia bado usivunjike moyo, yuko na wewe na anakuhesabu katikati ya watu wake. Haleluya! Na atakupigania, atakulinda. Bwana asifiwe. Maandiko yananiambia Daudi alipoingia katika jopo la vita, anauliza habari za vita, kakake mmoja tu Eliabu akamwambia, we funga midomo yako, unauliza habari gani? Najua kiburi chako, najua jeuri zako, rudi ukachunga wale kondoo wadogo, wale kondoo wachache, uchunge huko, rudi. Daudi kwa ujasiri akauliza, brother, sikiliza, nimekosea nini kuuliza habari za vita? Neno lile Eliabu, chunguza vizuri, hakujibu. Mnakimbia vita kila siku, mnakimbia, mnakimbia, nisiulize kuna nini? Maandiko yanasema Daudi hakuna aliyemtia moyo. Daudi akajitia moyo kwa uzoefu wa vita vya kule jangwani. Wangapi wanaweza kupunga mkono namna hii? Bwana asifiwe. Inawezekana kabisa watu wote wasikutie moyo, wakakuvunja moyo. Naomba uzoefu wa vita vyako vikutie moyo, huko ulikotokea pakutie moyo. Ndio, umevuka vigingi vingapi? Umevuka madaraja mangapi? Umepita shida ngapi? Basi hizo shida Mungu alizokupitisha zikutie moyo kwamba na hiyo shida ulionayo Mungu atakupitisha na yenyewe. Wala mtu asikudanganye. Iko neema ukisimama na Kristo ukakaa naye ukatulia. Kanaani wameipeleleza kwa muda wa siku ngapi? 40. Ukisoma mstari wa 32 na kwenda mbele, sababu za kumaliza miaka 40 jangwani ni hizo. Kwa kuwa Kanaani walipeleleza siku 40 na wakamwasi Mungu, Mungu Kuwa mwaka mmoja. Kadiri ipeleleza Kanaani kwa siku 40, kila siku itageuka kuwa nini? Mwaka. Ili muishie mfie wote jangwani, watoto wenu waingie wao peke yao. Mungu atusaidie sana. Mwambie jirani yako usinivunje moyo. Mwambie usinivunje moyo. Tusaidiane tusonge. Tutiane moyo tusonge. Bwana asifiwe. Kwa katika habari zinazovunja moyo, ni nani anaweza akatia moyo dunia ya leo? Hakuna mwanadamu anaweza katia moyo. Anayeweza kutia moyo dunia ya leo ni kanisa peke yake Yesu aliyoacha duniani. Na nataka nikwambie hivi, kanisa tukishikamana, hivi vifo vinavyoendelea, tunasikia afisa fulani amekufa, bosi fulani amekufa, tukikataa wote kwa pamoja, lazima vifo vitakoma. Najua wako watu hawaamini, wako watu mko hapa hamwamini, na Roho wa Mungu ananishuhudia, mnakuja kanisani tu, lakini hamwamini chochote, hamwamini nguvu ya Mungu, hamwamini uwezo wa Mungu, hamwamini. Tunashuhudia mambo makubwa Mungu anatenda. Hebu toka kiwango hicho cha kutoamini, nenda kwenye kiwango cha kuamini. Bwana asifiwe. Wavunja moyo wasikukatishe tamaa, wasikupunguzie mwendo. Songa mbele, utafika. Hata kama jangwa lipo, hata kama kuna milima, hata kama kuna mabonde. Kuna wengine mpaka hela ya kula mnahangaika, lakini nasema hivi, kuna siku utakula mpaka usivimalize, uvisaze mpaka vibakie. Inawezekana hujaolewa, umefikisha miaka 40, 25, unasema mimi wananipita. Wakukuoa bado anamaliza chuo, hajamaliza chuo, anamalizia chuo, anakuja. Wewe usivunjike moyo. Oh, naamua niolewe na yeyote, utajuta. Kweli utaolewa na yeyote, utakoma. Si umeolewa na yeyote? Piga hesabu, kila jambo lipigie hesabu. Acha kuvunjika moyo, acha kukata tamaa. Nilishuhudia hapa nikawaambia, nina ushuhuda wa dada mmoja alikuwa na miaka 45, hajaolewa, miaka 45, lakini amekaa kanisani ametulia, anamhudumia Mungu kwa njia zote za uimbaji na huduma mbalimbali kanisani. Binti yule wachungaji walimwita mama wa kanisani, miaka 40 ngapi? Na tano, hajaolewa. Wanakuja kumchumbia wote na kina ustaadhi, watu wana pombe, akamwambia mimi nitaolewa na aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Siolewi, kwani imeandikwa nisipoolewa naenda jehanamu? Haijaandikwa hivyo. Natulia. Yule binti akatulia, miaka ikaenda. Kumbe kijijini kwao kuna kijana mmoja alipata neema ya kwenda Ujerumani kusoma Ujerumani, akasoma huko Ujerumani, naye akafikisha miaka 50. Fikisha miaka 50 hajafanyaje? Hajaoa. Yule kijana akaja, wavunja moyo waishavunja vunja mpaka miguu. Kale kabinti kanatembea namna hivi, hakana miguu ameshavunja vunja. Maneno mengine mnamwona, ona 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 yule msichana ataolewa. Oh, holewi. Holewi. Maneno lukuki. Yule kijana katia timu kijijini. Siku ya Jumapili kaingia kanisani. Kuingia kanisani akasema nahitaji kuonana na mchungaji. Akaenda ofisini. Akasema mchungaji, nahitaji kuoa. Akasema wasichana wengi wengi hapa, chagua chagua chagua. Akasema nichague? No, no, mimi sichagui. Nina sifa za msichana ninayemtaka. Akasema sifa gani unataka? Sifa ya mwanamke ninayemtaka, nataka awe anaanzia miaka 40, akiwa amekuwa mdogo 30, lakini sana 45 ndo namtaka. Mchungaji akasema, yaani binti yangu anaolewa leo, binti yangu anaolewa. Samahani, sijaelewa unasemaje, hebu rudia. Mchungaji anasema hivi, nataka binti wa kuanzia miaka 40 mpaka 45 ndio huyo namtaka. 45. Akamuuliza mchungaji, rudia. Hivi ni wale wachungaji wasichana wapo kaa kanisani waolewe, mnafikiri tuumii? Tunaumia. Tukila kawali jamaa anaolewa, tunasema wewe usitukamwacha, usimwache, usimwache. Uwe naye bwana.
Kidolidoli. Kidolidoli. Afu kamevaa shera kako. Bwana asifiwe. Haleluya, makofi kwa Yesu, haleluya. Ay. Sikiliza nikwambie, namalizia. Mchungaji akamuuliza, wewe unataka sifa za wengine, kwa nini unataka msichana wa miaka 45? Akamwambia, sikiliza, shida yangu ni masomo. Nimesoma sana na nikaenda nje ya nchi. Maana nje ya nchi sasa na miaka 50. Nikiwa tu tusichana twa miaka 20 na tunasumbua. Tunafanya tuchokora chokora, tunasumbua sumbua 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 sumbua. Nataka mtu mzima mimi. Akamwambia nataka mtu mzima eh. Sasa na elimu je? Ni elimu mimi nimesoma, yeye awe hata darasa hana. Mimi siowi darasa, mimi naoa mke. Na uzuri kale kabinti nako kana form 4. How are you? Bwana magari. Bwana asifiwe. Akamwita binti ofisini. Pita akajua alikwenda kufagia kwa mchungaji. Akajiandaa kufagia fagia. Akavaa manguo kufagia. Mchungaji mwana, rudi kavae vizuri, rudi. Rudi kama vizuri, rudi kama vizuri, wewe unavaaje? Mchungaji, sasa kudeki. Wewe umezoea kudeki kwako. Leo hamna kudeki. Leo kadeki uso, leo kadeki uso. Kadeki nini? Songa hapa mwanangu. Akadeki uso. Binti wa watu. Ni dini yetu wakati wa UMPT hata kusuka wasuki. Nywele ni kanga hii. Ibihingo. Wezungurushwa. Sasa uso wake nao kama kagoma. Sasa mchungaji akamwambia, hakuna kama msichana kusaidie. Kwani kuna nini mchungaji? Sikwambii. Nenda kadeki nini? Kadeki uso. Mwambie jirani kadeki uso. Bwana asifiwe. Yule binti akaenda na mawazo mengi. Mchungaji ameniona vibaya leo, na amenichukia. Haja kunichukia, akaenda kadeki uso. Hakuweza kudeki, songeni mgongeni. Haleluya. Aliweza kudeki uso. Alikuwa na kasketi kakufa mtu kamekaa sawa. Akakapota. Akalamba kasika blouse nako kanga. Na tuelewe kubandika. Akatia sisi anakuja. Alipofika mchungaji akamwambia, sikiliza, hivi huwa una miaka mingapi? Na miaka 45 na sekunde kidogo kwenda 46. Usijiongeze sana, zikae 45 na sita. Zikae 45. Maana zikizidi inatoka kwako. Bwana asifiwe. Basi akamshauri, akamshauri, akamwambia sasa tulia, kuna jambo litatokea. Uko tayari? Moyo Sasa yeye haelewi. Hajakaa sawa. Jamani kaingia. Afu chatengeneza kakitambi ka ovyo ovyo. Ofisini kwa mchungaji. Kwa mchungaji, mchungaji akasema, basi hapa. Jamani kamcheki, supu ya hapa inalipa ile binti. Amejaza. Huku nako bana, kosa sura mpaka zegembe. Kosa sura huku palipe. Bwana asifiwe. Kaingia. Akacheka akasema hii mashine hii sasa lazima kieleweke leo. Makofi kwa Yesu, haleluya. Nataka nikutie moyo binti, usivunjike moyo. Kijana wako yuko Uingereza anasoma, yuko Marekani anasoma, yuko kokote anasoma, atakuja muda sio mrefu. Haleluya. Zamani wachumba walikuwa wanaonana? Hawaonanaji. Wanaonania kwa nani? Kwa mchungaji. Zamani sio nyewe mnakuja kwa mchungaji mshazoeana. Mchungaji tunakuja kwako, kwako, kwako. Kumbe umeshaenda kwenu. Yaani umeshafika kwenu Siku nyingi mnakuja kwa mchungaji hata aibu hazipo, mna oya mwanangu wewe msichana gani uko hepele hepele, huyo mvulana ndio mnaonana siku hiyo hiyo kweli? Mlishazoeana. Msichana na miaka 45 bado ni bikira. Akasema leo ni nini? Kijana kamweleza maneno, akamwambia hivi, binti, mimi nimeanzia kwa mchungaji kwa utaratibu wa kanisa letu, ni miaka mingi imepita na hii ni kweli. Akasema sasa mimi mwezi huu narudi Ujerumani, nataka tumalize mambo kwa mwezi huu, tunataka tuandikishe uchumba leo hii hii. Akamwambia sasa sio nisubiri, kakajifanyisha ati kanasubiri na kenyewe. Labda usubiri subiri kidogo niambie wazazi. Akikataa nifanyeje? Mchungaji akamwambia swala la wazazi niachie mimi. Umempenda? Mchungaji. Nawe kijana, mimi nimezimia sio kupenda. Baada ya hapo wakaandikisha, mchungaji akaita wazazi. Eti kabla ya kurukaruka mamake na yule msichana, karukaruka babake. Nimefurahi. Nimefurahi. Mbele ya ofisi karukaruka baba. Wewe mchungaji unasema kweli mtoto wangu anaolewa? Anaolewa na nani? Sema anaolewa. Wakamaliza. Mahali ulikuwa ni mlima milioni 1 ya miaka hiyo. Send off na mbuzi zimo. Sasa kwenye shela ndo tulichoka. Pigwa shela ya kufa mtu siku ya sherehe. Yaani ilikuwa ni ajabu. Maana watu wengine, maana wasichana wao 25 hawapo. Wa miaka 40 ngapi? Konga na jirani yako mwambie inawezekana kwa Yesu. Akaolewa, akamaliza, wakazaa watoto chapu chapu wanne. Yaani kila mwaka wanabandua, wanabandika. Ongeza mwingine, ongeza mwingine, miaka 4 wote wako. Mmezeeka hapo mnazaa chapu chapu, mnaenda wapi? Si kwenye uzee kweli kweli. Tusimame juu, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, amea. Bwana asifiwe, amea. Imani shimwe, ame, haleluya. Ame, haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Nataka nikwambie, iwe ni tauni, iwe ni korona, Yona aliisimamia kwa muda siku 3 ikakoma ndani ya Ninawi. Nataka nikwambie, kisikutishe moyo chochote, simama na Yesu Kristo, inawezekana. Inawezekana kabisa. Haleluya. Haleluya. Heri jina la Yesu. Heri jina, heri jina, heri jina la Yesu. Imba heri. Wana maombi, njoni tupite katikati ya watu hao. Nataka dakika moja tumalize, tufunge ibada. Wana maombi, njoo tuombee wale. Haleluya. Jina la Yesu. Niombe kanisa tutulie kidogo. Ombe utulivu wa dakika moja. Na wakati huu kila mmoja akiwa amefumba macho, uwe hujaja mbele, fumba macho. Tafakari, kuna jambo Mungu anataka kutendea. Inawezekana ndani yako kuna roho za uoga.
Roho za kutisha, kuna roho za kuogopesha, lazima leo zikuachie huru, lazima leo zikuachie huru katika jina la Yesu. Kama ni roho za mizimu, kama ni roho za mapepo, lazima leo zikuachie mtu wa Mungu katika jina la Yesu. Hebu ninyi mliokuja mbele kwa sauti sema, Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakuja kwako, ninajitambua, naomba msaada, peke yangu siwezi, na kuhitaji Kristo. Naomba unisaidie, naomba unipiganie, nimejaribu, nimeshindwa, peke yangu siwezi, katika jina la Yesu. Ewe udhaifu, niachie katika jina la Yesu. Ewe magonjwa, niachie katika jina la Yesu. Kuanzia leo sikutaki. Ewe mizimu, sikutaki. Ewe uchawi, sikutaki. Kwa jina la Yesu, toka, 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 niachie katika jina la Yesu. Saa hii ni saa ya ukombozi katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Tulia, ingia katikati ya watumishi wa Mungu, tuweke mikono juu yao. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, niombe kila mmoja shike mstari wake. Nataka tuombe kwa dakika mbili tatu tu tumemaliza watu kuwafungua na watu warudi nyumbani katika uzima. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, nauliza roho ya mizimu, nauliza roho ya uchawi, nauliza roho ya kipepo, achia kijana huyu katika jina la Yesu.